La heri, lakini wameambiwa na Askofu Abraham Mulwa kwamba wacheni kulaumu Raila, nyinyi fanyeni kazi ile ambayo mnaweza kufanya, sio kila wakati kusema hii na hii. Lakini watu kule wa Machakos wanawakondolea macho kama watu wametoka Mars. Na kwa hivyo vile mhubiri alituambia hapa, tunaomba kanisa msikubali kutumiwa. Hongo ni hongo, hata ukipatiwa pasta. Tunataka watu wasimame na ukweli, na hapa tawapa heri. Mimi binafsi I want to congratulate the Catholic Church because they are standing strong. Wao wanajaribu kusema hapana, ngoja tuchunguze. Tulipokutana na chairman wao Askofu Kivuva na Archbishop Muheria walipokuja kuzungumza na sisi tusimamishe maandamano kwa sababu ya Easter, tuliwasikiliza. Lakini wengine wanatumika vibaya, na Mungu yule yuko hai anajua kwamba nyinyi mnachukua hongo ili kuleta ghasia za kiroho kwa wananchi wa Kenya. Nataka niseme hivi, tangu mimi niingie serikali, tangu niwe mjumbe wa Mwingi na Kitui North, mimi sijaona wakati moja serikali ikishindwa kulipa wafanyikazi mshahara. This is the first time since independence. Na niliposema hiyo, wakasema ndio tulishindwa, wakakubali. Wamekubali kwamba wameshindwa. Alafu wakasema lakini madeni ni mengi. Wao wenyewe tayari they are busy kukopa kukopa. Tuko na kamati ya bunge ambayo inaitwa Budget and Debt Management Committee. Wanatupa report vile wamekopa tayari billions na kuongezea zile, alafu kudanganya wananchi. Kwa hivyo kama kwa mfano mama na baba ambao wanatumia mbuzi na kuku kusomesha mtoto moja, anaenda anahitimu kama daktari. And you know, to qualify as a medical doctor takes a lot of training. Ni kama ukitaka kuqualify kama architect, it takes you 5 years at the University of Nairobi. Alafu wakitoka hakuna kazi. Serikali ambayo inaita serikali haiwezi kuajiri madaktari ambao wamehitimu zaidi ya 4,000. Na ndio madaktari wanasema pia watahakikisha wanatumia haki yao ya kikatiba kufanya maandamano. Mimi binafsi ninawaunga mkono. Wangapi wanaunga madaktari waende mkomo yao? Kama serikali haiwezi hata kuajiri watoto ambao wamehitimu, wengine wana commit suicide, fully trained professionals ambao wamekuwa trained kusaidia wazazi wao ili kupata angalau madawa na matibabu mema. Kwa hivyo hapa tuna shida. I will personally remember the battle of pipeline. Walikuwa wamejua, na hapo ingawaji Raila amesema tulikuwa wanjanja siku hiyo, karibu hatuwezi. Tulikuwa tumeamini tupitie hapa Central Business, wakafunga hiyo, wakafunga na alafu tukasema ngoja sasa twende upande wa Embakasi South. Watu wakajitokeza kwa wingi, vile watu wa Eastleigh na watu wa Mathare walijitokeza kwa wingi. Na kwa hivyo nataka mjue mashujaa wa ukombozi huu sio Raila ama Kalonzo ama Martha, ni nyinyi wananchi wa Kenya. Mjipigie makofi. Hivi ni vita vya kila mmoja wetu, vita vya for justice. Kwa hivyo vile Raila amesema, mkitaka mazungumzo sasa ni absolute minimum, absolute minimum. Na mimi najua mimi negotiator, absolute minimum. Vile Raila amesema, hatukubali our negotiating team wakate wakae meza moja, out of the seven wa Kenya kwisha, mtu mmoja awe ametoka asilia yake ni Azimio na anaketi pate kuzungumza na watu wale wengine wa Azimio la Umoja. Hatukubali. And therefore fanyeni malalamishi ya tano vile Raila amesema, sio malalamishi, yale masharti yetu. Ukichaguliwa na tikiti ya ODM, Wiper, DAP, NAK, ukichaguliwa kaa kwa chama yako, na kama unadhani una ujasiri Na wewe unaweza kuhasi ukinunuliwa na shilingi 100,000 kwenda Ikulu, basi toka hapo we, kama Jalango aende aitishe uchaguzi.